Akizungumza katika uzinduzi wa taarifa hiyo, mkurugenzi mkazi wa Shirika la Fedha Duniani Bwana Philip Donga amesema haina shaka kwamba uchumi wa Tanzania umekuwa ukifanya vizuri katika kipindi cha mwongo mmoja, japo idadi ya watu wanaokimbilia mijini kwa ajili ya ajira inazidi kuongezeka.
And in the next 15 years, and if you think 15 years sounds long, but 15 years ago was 2000, which at least in my books it really feels like yesterday. So if we go 15 years into the future, which will be tomorrow, we're going to be not 23 million people in the labor force, but 45 million people in the labor force. And then the question obviously is, where will these people be working?
Here, we're mostly judging what is going on, not what's going to come. So we're not talking about the new budget. We're talking what we can see over the last few months, over the last year. Actually, you had a big deterioration in the fiscal situation last year. The deficit was 6.8% of GDP, which was a big increase compared to the year before.
Uzinduzi huo pia ulihudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, ambapo akizungumza na vyombo vya habari amesema sio rahisi kuwazuia watu kuja mijini, japo amewataka wajiridhishe kwanza kabla ya kufanya maamuzi ya kuja, kutokana na ukweli kuwa mambo sio mepesi kama wanavyodhani.
Kwamba ni vigumu kwa sasa, na si kwa Tanzania tu, inaonekana ndio uhalisia wake, kutegemea kwamba miji haitakuwa. Miji lazima, kadiri maendeleo yanavyokuja, ni sehemu ya maendeleo kukua kwa miji, na kwa sababu hiyo si rahisi sana kuzuia watu kutamani kuja mijini, kwa kuwa kuna mambo fulani ambayo ni ya msingi ambayo lazima tuyaseme. Moja, wanaona mjini kuna nafasi ya kazi, kwa sababu ni kweli ndiyo miji ilivyo. Okay. Lakini pili, huko waliko vijijini, wanaona mazingira ya maisha wakati mwingine hayawapi nafasi ya kupata kazi. Na naposema kazi ni kwa sababu ya tafsiri finyu kwamba kazi ni lazima iwe ni kazi ya ofisini.
Naye Bwana John Ulanga, mmoja wa wataalamu walioshiriki katika majadiliano ya taarifa hiyo, amesema imeonyesha Tanzania ni nchi ya sita kutoka mwisho kwa kulipa watu wake mishahara midogo, na hivyo ni muda kwa serikali kuona nini cha kufanya.
Sababu hata ukiangalia kwenye hii ripoti inaonyesha kwamba Tanzania, mfanyakazi wa Tanzania wastani wake wa ujira anaopata ni, ukilinganisha kwa nchi nyingi za dunia, sisi ni nchi ya sita kutoka mwisho kwa mshahara mdogo, kuonyesha kwamba kuna juhudi ambayo kama nchi lazima tufanye ili tuhakikishe kwamba mshahara uongezeke, lakini pia aina ya kazi iwe bora zaidi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.